Yamepokelewa vizuri sana wananchi. Wako watu wawili watatu wakiona mahali pametereka kidogo wanasema naona sasa. Sasa tunachohitaji sisi ni kuendeleza umakini, na wale ambao wanaona makosa wakiyatamka wala tusichukie, tujiulize tu, hata kama wametamka kwa kubeza, kwa sababu ni kawaida kwamba anayetamka kwa kubeza na anayetamani mfeli, hiyo sio issue. Issue ni kwamba kile kitu kweli ni setback ambayo tunaiona. Sasa utekelezaji wa mageuzi haya unakwenda na unaenda vizuri kwa kweli, ukiacha setback hii ya juzi tu ya form 5 ambayo pengine lazima ituangaishe, lakini haya mageuzi yalivyoanza kwenda kutekeleza mitaala mipya, nchi nyingine huwa zinaanzia elimu ya awali. Mtoto akitoka akienda darasa la kwanza, wanasubiri aenda la pili, mtaala mpya utaenda mpaka akifika, akimaliza shule ya msingi anaenda na mtaala mpya sekondari, akimaliza form 4 anaenda na mtaala mpya form 5. Na tungeenda hivyo ingechukua miaka mingapi? Miaka 10 kuja kufika form 5. Lakini sisi tuliamua na tuliona baadhi ya maeneo na nchi moja jirani ilijaribu kufanya hivyo, kwamba ukisubiri sana mpaka baadaye watu waone matunda kuna fatigue. Lakini vile vile ukibadilisha mtaala wote, na iko nchi nyingine hivyo hivyo, baada ya kubadilisha mtaala na kila kitu akasema kwa mitaala yote inabadilishwa kwa mkupuo, nayo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi tulitafuta njia ya katikati. Moja, tulisema mtaala mpya utatekelezwa elimu ya awali na unatekelezwa vizuri na vitabu vipya na walimu wameshapitishwa kwenye mtaala hiyo, na naamini Profesa, katika swala la kupitisha walimu kwenye mitaala mipya, ADEM wanapowaleta walimu hapa, hata kama ni wakuu wa shule, ili swala lifanyike hapa vile vile. Yaani kwa resources zipo, msije mkasema mnaenda kufundisha tu masuala ya uongozi. Hiyo fursa ya kukusanya walimu itumike vile vile kwa kuleta wataalamu wa TET kuja hapa kupitisha mtaala mpya. TET na wenyewe wanafanya, lakini kurudia haitakuwa na makosa. Kwa hiyo tunatekeleza vizuri sana elimu ya awali. Darasa la kwanza wote wako kwenye mtaala mipya sasa hivi shuleni, utekelezaji unakwenda. Darasa la tatu wanatekeleza mitaala mipya, utekelezaji unaenda. Form 1 tulipata changamoto. Na hivyo nasema huwezi kusema kwamba utatekeleza kila kitu bila changamoto. Changamoto yake ni kwamba somo la ujasiriamali ni la lazima kwa wanafunzi wote. Kwa tunahitaji walimu wakiajiriwa tupate walimu wa biashara ambao watatengenezwa kufundisha ujasiriamali. Na huwezi kutekeleza mtaala mpya ukaacha hilo somo moja. Kwa tulivyoona kuna shortage, tunazungumza na wenzetu wa utumishi na TAMISEMI kwa upande wa serikali. Kwa hiyo najua na katibu mkuu alikuwa na mkutano Dodoma juzi, ili ajira hizi 11,000 zinazotoka zikidhi matakwa hayo kwa ajili ya kwenda kutekeleza. Kwa hiyo kule tumepeleka tu upande wa mafunzo ya amali ambao ni shule chache sana ambazo zimeanza.
Tutatafsiri ipasavyo, tutaishauri wizara, tutachukua maelekezo yenu na tutafanya kazi ipasavyo ili tuhakikishe kwamba malengo makubwa ya wizara na ya nchi kwa ujumla kwenye sekta ya elimu tunayatimiza ipasavyo. Kwa hiyo naomba tuahidi Mheshimiwa Waziri kwa hilo. Lakini Mheshimiwa Waziri, wiki iliyopita tulipata nafasi ya kuja wizarani kujitambulisha. Mimi kama mtendaji mkuu mteule nilikuja ofisini kwako, nikaenda pia na ofisini kwa katibu mkuu, tukiongozana pamoja na mwenyekiti wetu wa bodi. Tulipata maelekezo, na maelekezo ni namna ya kujifunza kutoka kwenye taasisi mbalimbali zinazohusiana na utawala na management katika sekta ya elimu, na tuone namna gani tunaweza tukaisaidia Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Waziri, maelekezo yako tuliyachukua na tayari tumeanza kuyafanyia kazi. Lakini vile vile katibu mkuu naye alitupa maelekezo mengi sana, na maelekezo yale yote tuliyanoti, na tayari maelekezo yale tutayaingiza kwenye mpango ambao tutaanza nao kwa kuangalia vipaumbele mbalimbali ili kuhakikisha kwamba maelekezo tuliopewa na wewe na maelekezo tuliopewa na katibu mkuu ni maelekezo ya wizara na ni maelekezo yanayolenga kuleta ufanisi katika utendaji wa Wizara ya Elimu. Kwa hiyo naomba tuahidi kwamba maelekezo tumeyachukua na tutafanyia kazi ipasavyo kwa kushirikiana na bodi hii.
Kuzinduliwa kwa bodi hii kunakamilisha uundwaji wa uongozi wa ADEM. Hii pia ni baada ya kukamilika kwa mchakato wa uteuzi wa mtendaji mkuu ambaye ni Dr. Maulid Jumanne Maulid. Timu hii ya uongozi, Mheshimiwa Waziri, ninapenda kuthibitishia kuwa itakwenda kutekeleza kazi zake kwa weledi mkubwa, na tunaamini tutaona mafanikio makubwa Kwani tuna imani na uchapakazi wao na weledi wao. Hivyo ninaamini hawatatuangusha na watatusaidia kufikia matarajio ya wizara na Watanzania wote kwa ujumla.
Kwa niaba ya bodi hii na kuhakikishia kuwa tutazingatia miongozo, kanuni na sheria za wakala katika kutekeleza kazi zetu, lakini vile vile tutazingatia na kutekeleza maelekezo yenu viongozi wakuu wetu wa wizara, tukianzia na yote ambayo umeyaelekeza siku hii ya leo hapa kwenye uzinduzi wa bodi hii. Kwa mfano barua kwa wajumbe kama ulivyosema, na nimeshatamka hapa kwa tutatekeleza hilo, kuwashukuru wajumbe waliopita. Majukumu mengine yetu kama ambavyo umeagiza na kuelekeza, umezungumzia masuala ya ujenzi na utoaji wa elimu ya usimamizi wa ujenzi katika kutekeleza miradi mbalimbali ya wizara. Tutakuwa tayari kufanya kazi hizo.